Jumuiya zote na makatibu wetu wa chama wote. Kwa hiyo wote tuliopo hapa ni watu muhimu sana katika chama chetu, na kila mmoja ana wajibu wake muhimu unaomzidi mwenzake. Hata ukiwa mwenyekiti wa mkoa ndio utakwenda kuchapa makaratasi ofisini? Sio kazi yako. Hata ukiwa mwenyekiti wa wilaya ndio utakwenda kuendesha gari? Haiwezekani. Kwa hiyo sote tujione tukiwa ni wamoja, na kwamba kinachokuja usoni kwetu ni cha kwetu sote. Na kwa maneno mengine, katika kundi hili hatupaswi kuwa na mtu ana kinyongo na chama chake au na watendaji wenzake au na viongozi wenzake. Wote ni muhimu, lazima wote tuthaminiane. Kama imetoka kwa maneno ya mwanangu Samia, ana neno lake analisema sema Samia, mimi sijui siku hizi naona kama limebarikiwa. Ikitokea maokoto eti analipenda sana Samia, yamekuja kwa katibu wa mkoa hayo maokoto, haitakuwa haki wakajitizama wao wenyewe kama wakubwa wa pale, wakawasahau hawa walio chini yao.
Tokea.
Hawa wakawa wanakula ubani, wao wakawa wanakunywa chai. Si mnaujua ubani? Kina Sheikh Mansuri hawa kila wakati wananyunyiza ubani, lakini haushirishi ule ubani, utakuwa na madua tu yanayoendelea pale. Sasa tusifanyane hivyo kwamba wakubwa mtaneemeka, wadogo watadhalilika, hawatakipenda hiki chama. Maana yake watakuwa wanawafanyia nyie. Wanapata habari tukiwa kwenye mkutano pale, dereva ndo anabaki kwenye gari, wewe umekwenda kwenye jukwaa pale. Kama ana mapenzi na mtu atakuja kumwambia, nikitoka hapa bwana, kule kumechimbwa msingi kule, angalia kwa makini. Sasa nyie hamna habari naye, Yesu atafanya upande wa kwenu, tairi ndio inaingia kule, inaangukia kwenu, yeye kasalimika. Lakini siri alikuwa nayo, lakini yeye si wenzake, hakukwambieni. Kwa hiyo naomba tujue kwamba sote sisi katika chama chetu tuna umuhimu, kila mmoja na kada yake. Hivyo hatupaswi kudharauliana, hatupaswi kuto kusaidiana. Si dereva tu, ungefikaje huko nakokwenda kama si dereva? Miaka ya nyuma nilikuwa na katibu. Katibu yule alikuwa anamfanya dereva wake, lakini sio Joni, kama kikaragosi tu.
Wala sio Edgar. Wala sio Edgar.
Edgar huyu wa Kibaha vijijini. Joni ndio siku nyingi. Haoni kama mle kwenye gari yule anayemwendesha ni mtu. Tunapogawana kipato hapa mkoani, huyu anapata 30, mwingine anapata 5,000. Kweli sio kweli? Yaani inaanza huko, mwingine anakuja kupata 5,000 na pengine anayepata 5,000 ndio dereva. Mmeingia mahala pa kunywa chai, si ana posho yake. Wewe una 30,000, yule ana 5,000, alafu unasema ana posho yake.
Mbaya sana.
Kweli hiyo? Maanake sasa wewe unamwambia yeye ashinde na njaa ili akumbuke ile 5,000 iende kwa nani? Kwa watoto wake jioni, yeye ashinde na njaa. Wewe kumkarimu chai ya rangi ya shilingi 2,000 inakushinda. Kama ni hivyo, una matatizo katika uongozi wako. Niwaombe sana watendaji, na hapa nawaomba wale wakubwa kutokuwadharau walio chini yetu. Mungu tu kapanga, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Lakini Mungu anasema Waswahili, Mungu si Asmani.
Unayemuona leo katibu wa vijana, wewe ukiwa katibu wa wilaya, iko kesho kutwa yeye atakuwa katibu mkuu na wewe ukiwa katibu wa mkoa au katibu wa wilaya, hivyo hivyo. Na mifano siku hizi inaonekana iko waziwazi, eh? Hata haina sababu ya kusema, wote mnajua. Iko waziwazi tu hapa kwenye chama chetu, ukitizama kidogo unaona mifano hiyo. Ule ndio uwezo anauonyesha Mungu.
Amina.
Kuna mtu alikuwa mkuu wa mkoa, mwingine mkuu wa wilaya. Yule mkuu wa wilaya akawa katibu mkuu. Katibu wa wilaya ndio kawa katibu mkuu, katibu wa mkoa akakosa kazi. Kakaa na yeye kapata. Mnakutana pamoja. Maisha yanatakiwa yasonge. Sasa kama huku